Kutana na Ebaide Joy akiwa katika matayarisho ya mwisho wa safari yake. Fundi mekanika anampa ushauri wa nini cha kufanya endapo pikipiki yake itaharibika akiwa barabarani. Ebaide amejawa na shauku kuhusu safari yake barabarani.
Finally. Knowing a lot of things could happen along the road, wild animals, bad roads, no electricity, no internet.
Kufahamu tu kwamba mambo mengi yanaweza kujitokeza njiani, mfano wanyamapori, barabara mbovu, vitu hivyo ndivyo vinaleta shauku na kusababisha moyo kudunda na damu yako kuchemka na kusambaa kwa haraka katika mishipa yako.
Those things are the adventure. Those things that make your adrenaline pump, those things that make your blood rush and run fast through your veins.
Baada ya kupata jeraha la mgongo miaka 10 iliyopita ambalo kidogo limwachia ulemavu, sasa ameamua kwamba maisha ni ya muda mfupi, hupaswi kuishi kwa ukamilifu.
I've been looking forward to being stopped by policemen and
Ninatarajia kuzuiwa na polisi na kutongozwa pia na polisi.
getting flirted with by policemen like to flirt.
Pia natazamia kutoelewa lugha za watu au watu kuongea Kiswahili wakidhani sielewi, maana wanaposikia lafudhi yangu wanajua natoka Nigeria, na pia changamoto za barabarani kwenye mipaka na kila kitu.
I'm looking forward to not understanding people's languages or people thinking I don't understand their languages Swahili because I'm Swahili and I don't understand because they heard my accent and I'm from Nigeria. I'm looking forward to the challenges on the road, the border crossing and everything.
Jamii ya waendesha pikipiki inajua fika kwamba safari ya Ebaide peke yake ni hatarishi, lakini wanamuunga mkono.
It's refreshing to see an African woman.
Inafurahisha kuona mwanamke wa Kiafrika akiwa kwenye pikipiki. Tumeona mmoja au wawili wengine wamejaribu, lakini ninachopenda ni kwamba ni mdogo na kuikabili changamoto hiyo kubwa ni ajabu, kwa sababu ni kitu ambacho vijana wengi wanatarajia kujifunza, na tunajivunia sana yeye kwa kufanya hili.
Waendesha pikipiki wenzake wanamuaga kabla ya kumsindikiza Ebaide nje ya mji katika safari yake ya kwanza kutoka Mombasa hadi Lagos, Nigeria.
Barriers are possible.
Vizuizi vitavukwa nikifika Lagos. Itanitia moyo sana kwamba nilitoka Afrika Mashariki hadi Afrika ya Magharibi peke yangu.
To be a validation. I went from East Africa to West Africa on my own.
Itakuwa ni nafasi nyingine kwamba katika maisha haya nilifanikisha hili linalopaswa kusherehekewa.
Oh my God. When I get to Lagos, it will be another thing to just know that, oh my God, in this lifetime I achieved celebrating.
Ebaide bado ana safari ndefu na atakuwa akiwaeleza wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii kuhusu safari yake. Ni safari ya maisha kutoka kwa mwanamke aliyekusudia kuishi maisha kwa uthubutu.